Mtwaibu.
Mwenezi, uliongea ametimia ndugu yangu.
Na Mtwaibu. Nimesema siku 6 kabla. Siku ngapi?
Sita.
Siku 6 kabla. Azam FC tupo kwenye jiji la Mwanza. Wakati Yanga wapo Arusha, Azam FC tupo wapi? Hiyo maana yake ni kwamba inaonyesha ni kiasi gani mechi hii.
Kwani siku sita zile?
Nini? Sisi tupo hapa siku 6 kabla. Mimi nakwambiaje?
Kazi mlikuwa mnaifanya.
Tulikuwa tunaifanya kazi mzito kwa sababu tulikuwa tunajua hamna kitu kigumu kama kumtoa. Unajua ni hatari, ndio shule ambayo tumefanya nao sisi.
Mwenezi.
Wewe umemuona Yanga alivyokuwa mgumu leo?
Mwenezi.
Umemuona Yanga leo alivyokuwa mbishi?
Mwenezi.
Kila tukiweka hataki. Kila tukiweka hataki.
Mwenezi.
Wewe miguu sikunje nne hiyo. Subiri, sisi tuna jambo letu, hataki. Tukamwambia sikiliza. Sisi tunachokifanya kwanza sasa hivi, tutaanza kupiga piga kwenye mabega. Tukaanza kumpiga kwenye mabega, mara tumepiga bega la kulia mara kushoto, mara tumempiga kwenye mpaja, tumempiga kama polisi. Basi baadaye ashanyong'onyea. Tukamwambia haya baba, sasa hivi vipi? Weka. Alikuwa anakata. Yaani mwanzo alikuwa anakataa kwa nguvu, baadaye akanakata kwa mabega hivi.
Mwenezi.
Wewe sisi hao Azam Football Club.
Kama ndoto, maana muda mrefu hamjapata.
Nini? Nisikilize, narudia tena. Nchi hii ya Tanzania, ukiona sehemu yoyote Yanga ameshindikana, sijui unanielewa? Ukiona Yanga ameshindikana na kila mtu anasema kwamba Yanga haiwezekaniki, tuite kubwa la maadui Azam Football Club.
Lakini mmewashindwa mara kadhaa msimu huu.
Mara ngapi wewe Pemba ile kombe? Pemba lile kombe lile. Kombe analijua FIFA lile. CAF analijua. Tuko pungufu 9 hapa toka dakika 60. Dakika 60 tuko pungufu hapo. Hatujanyosha. Wachezaji wote walikuwepo hapo. Oya, tukilitaka jambo letu Azam FC, wewe timu yetu sisi kuna watu walikuwa wanatusaliti. Umeelewa sijui? Kuna usaliti mwingi ulikuwa kwenye timu yetu sisi. Sasa hivi ni mwendo kunyosha maelezo tu kama Lula. Sasa hawa kama si hawa Yanga, kama ambavyo msimu uliopita ulikuwa ni msimu mbaya. Umesikia? Kama ambavyo msimu uliopita ulikuwa msimu mbaya kwa Simba Sports Club baada ya kuharibia sisi kazi pale Benjamin Mkapa, Zidane Ali Sereri. Basi ndio msimu huu unaenda kuwa mbaya kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tumemkafua Mwanza ambapo ndio nyumbani kwake na tutaenda kumpasua tena Zanzibar na kuhakikishia.